Ndani ya box Fountain Cave nzuri sana ile, goalkeeper anakwenda kufanya double save. Ni wakati wa Shimba tena kuonesha makali yake. Inua mpira ule, cheza uko ndani ya box, Obas anaandika bao. Obas Macdonald anajitambulisha katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, nyota kimataifa kutoka Nigeria wa zamani. Ilitumbukizwa kona ile ilipodunda chini baada ya kuwa ameukosa mpira ule mwenzake, ikawa ni fursa yeye kucheza mpira ambao umekwenda kutua kwenye kamba na kuacha walinzi wa ACA Eagle kutokuwa na cha kufanya.
Goli la kwanza kwa Fountain Gate Football Club linafungwa na mchezaji jezi nambari 7 mgongoni, Obasi McDonald. Fountain Gate Football Club scored by player jezi namba
Anakwenda kumwambia Kasim Haruna Shaban, safi nzuri hiyo. Tanguliza mpira ule, Kasim Haruna Shaban yuko pale, Kasim amewekwa chini na mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Ibrahim wa Tanzania Prisons aliwahi kupigwa chenga na Kasim Haruna Shaban akapata majeraha na Msalaba Mwekundu akaingia kumchukua na machela papo hapo. Mkwaju wa penalty ule anaubeba ni Joshua Ibrahim mwaka saba. Ameruhusiwa sasa Joshua Ibrahim mwaka saba. Bao la pili kwa Fountain Gate, mbadala wa Obas Macdonald aliyefunga bao la kwanza, anafunga bao la pili, anawatanulia uongozi Fountain Gate akiwapa bao la pili kwa mkwaju wa penalty. Penalty moja nzuri sana, shughuli ilikuwa si nyepesi kwa golikipa Martin Shimba,
Goli kwa Fountain Gate Football Club kufungwa na mchezaji jezi nambari 17 mgongoni, Joshua Ibrahim.
alimuvu kidogo tu, mpira ulikopelekwa ilikuwa ni kumkatisha tamaa pekee.